Kushukuru vile umekuwa ukifuata neno la Mungu, nami nafurahia sana nikiona mnaandika message, huwa nafurahi sana. Kwa hivyo nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Najua Mungu amekuweka vyema kama vile pia mimi ameniweka vyema. Bwana akaweze kukubariki tukiendelea kusikia neno. Naomba tukaweze kuangalia neno kidogo, na before tuangalie neno, ningeomba kwanza nisalimie watu wawili wenye wamekuwa wakinifuata sana. Ya, sasa sina zawadi ila kuambia Mungu akaweze kuwabariki kama Saliti Muridhi akiwa kule Kanyai Deriti, Kirinyaga County, na mzee wake naitwa Muridhi. Bwana asifiwe. Pia kuna Lucy Ndirangu, kuna John Sege, wao wote wakiwa Deriti Kirinyaga, kuna Anthony Murimi, hao wote na bado na wewe bado Mungu akaweze kukubariki, na pia washirika wote, wachungaji wote wa Peace Victory International Ministries, Mungu akaweze kuwabariki na pia kuwatenda mema. Najua Mungu amekuweka vyema, wewe sijatanja au lingine nitakukumbuka. Barikiwa sana. Ya, naomba tukaweze kuangalia kidogo katika kitabu cha Acts au Mitume. Mitume ni 12. Mitume ni 12. Naomba tukaweze kuangalia tu kidogo. Tuanzie hapo 6. Mitume 12 tuanzie 6. Inasema hivi: usiku kabla ya siku ile ambayo Herode angemtoa Petro hadharani, Petro alikuwa amelala kati ya askari wawili. Alikuwa amefungwa minyororo miwili na walinzi walikuwa wanalinda lango la gereza. Ghafla malaika wa Bwana akasimama karibu naye na mwanga ukaangaza kile chumba cha gereza. Malaika akamgusa ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Mara ile minyororo iliyomfunga mikono ikakatika na kuanguka chini. Malaika akamwambia, jifunge mshipi wako, vaa viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha huyo malaika akamwambia, vaa koti lako unifuate. Petro akamfuata nje, lakini hakujua kama hayo yaliyofanywa na huyo malaika yalikuwa ya kweli. Alidhani alikuwa anaota ndoto. Walipita kituo cha kwanza cha ulinzi na cha pili, alafu wakafika kwenye mlango wa chuma wa kuingia mjini. Huo mlango ukawafungukia wenyewe, nao wakatoka nje, wakawa wanatembea katika barabara moja ya mara na mara yule malaika akamwacha Petro peke yake. Hapo ndipo Petro alipotambua yaliyotukia, akasema, sasa najua kwa hakika kwamba Bwana amemtuma malaika wake akaniokoa mikononi mwa Herode na kutoka katika mambo yale yote watu wa Israeli waliotazamia. Bwana asifiwe. Ya, naomba kwanza tuangalie hiyo neno kidogo. Ni wakati ule Herode alikuwa mfalme. Herode aliua mtu ambaye alikuwa anaitwa Yakobo. Akaona ni kama watu wamefurahia sana. Kwa hivyo naye akaona tena achukue pia mtu anaitwa Petro. Petro nayo akafungiwa gerezani. Wakati ule alifungiwa, Biblia inasema ya kwamba usiku, Bwana asifiwe. Yaani Kuna mambo sijasoma hapo, Bwana asifiwe. Lakini akiwa gerezani, Bwana asifiwe, kuna watu pia walikuwa wanamuombea. Watu wa kanisa waliingia kumuombea kwa sababu ni mmoja wao. Na wakati walikuwa wanaomba, naye Roho wa Mungu akashuka, malaika wa Mungu akashuka pale gerezani. Akaambia Petro, fanya hivi sasa, jifunge msipi wako, Bwana asifiwe, jifunge hata viatu, vaa koti lako. Wakaondoka. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na ulinzi mkubwa, yaani alikuwa chini ya ulinzi, Bwana asifiwe. Lakini wakati ule bado alikuwa chini ya ulinzi, malaika wakati alitembea mahali pale, mambo yalianza kubadilika. Ye mwenyewe hakuwa anajua kama ako kwa ndoto, lakini Biblia inasema ya kwamba yule malaika alimwambia jifunge msipi. Ye mwenyewe hajui, Bwana asifiwe, hajui vile kunaendelea. Alikuwa anaona kama ako kwa ndoto, lakini la, si kwa ndoto. Kwa sababu gani? Mungu akiamua kupelekana na wewe, hata wewe mwenyewe hautaamini, kwa sababu atakufukiza hata kule hauwezi fikiria kama Mungu anaweza akakufukiza. Nashukuru Mungu sana kwa sababu Herode alikuwa anafikiria sana vile watu wanafurahia, vile watu tena wataendelea kufurahia wakati wataona pia naye Petro ameuawa. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna watu hawafurahiangi neno la Mwenyezi Mungu. Wenye walikuwa wanafurahia ni wale watu ambao hawafurahii neno. Bwana asifiwe. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu kuna wale nao walibaki wakimuombea, na hivyo ndivyo inafaa watu wa Mungu kusikiliana. Bwana asifiwe. Maombi, kila mtu anaombea mwingine ili mambo yote yakuwe sawa. Biblia inasema ya kwamba hata kama Herode alifurahia vile alimsika Petro, Biblia inasema ya kwamba nao usiku nao malaika akakuja, nao malaika akaamua kusaidia, Bwana asifiwe. Na alikuwa chini ya ulinzi, lakini wakati malaika alifika pale, haikujalisha ule ulinzi uko pale, maana Biblia inasema hapo alikuwa amewekewa ulinzi. Bwana asifiwe. Na kutoka hapo Biblia inasema ya kwamba walipita geti zingine, alafu mwisho mwisho inasemekana ule mlango ulikuwa mlango wa chuma, yani wa kuingia sasa kwa mji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapo ukiangalia kulikuwa na ulinzi wa hali ya juu kwa sababu hao watu yani Petro, Bwana asifiwe, maana alikuwa ni mtu wa Mungu, ni mtu ambao watu walikuwa anajua ya kwamba ako na nguvu sana, kwa hivyo akawekewa ulinzi wa hali ya juu. Lakini nashukuru sana kwa sababu Petro hata kama alisikwa hakukaa na Mungu wake, aliendelea na kusifu Mungu wake, aliendelea na kuinua Mungu wake, aliendelea kuambia Mungu na kuamini, ni hata kama Yakobo ameondoka, hata kama Yakobo amekufa, mimi sijali, maana nimezikwa kwa ajili ya neno lako. Kwa hivyo mimi sina shaka na mimi sina shida. Bwana asifiwe. Yaani alikuwa pale, nao watu wa Mungu walikuwa bado wanamuombea, wanaendelea kuomba, nao malaika akatumwa na Mungu. Bwana asifiwe. Wakati ule watu wameshikana na kuwa kitu kimoja, kuna mambo hubadilikanga. Hata kama Petro Herode aliweza kuua yule Yakobo, hakuweza kuua Petro kwa sababu malaika alizuia. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu yule malaika alitumwa. Bwana asifiwe. Alikuja na kutii ile kazi Mungu amemtuma. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ye akawa anaona hata kama anajifunga msipi, hata kama anajifunga viatu, hata kama anavaa koti, alikuwa anaona ni kama bado ako kwa ndoto. Yaani mambo yalifanyika kama ako kwa ndoto. Kwa hivyo alienda tu pengine kama amefunga macho, mpaka wakati malaika alimuondokea akajua kweli Mungu ametuma malaika wake aje aniokoe, aje anisaidie. Bwana asifiwe. Nataka kusema hivi, Kama unaandamana na Mungu, Bwana asifiwe, lazima akue akukutumania usiku na mchana, hautaingia kwa shida, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nawe. Maana Biblia inasema ya kwamba katika Psalms 23, Bwana asifiwe, hata kama utakuwa unapita kwa bonde, Bwana asifiwe, iko na giza kama ya kifo, usiwaiogopa. Bwana asifiwe, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nawe. Hapa ukiangalia yule mtu wa Mungu alikuwa amelala, kwa hivyo alikuwa yani katika amani, hata kama ako gerezani alikuwa tu kwa amani, kwa sababu alikuwa anajua Mungu wake. Naye malaika sasa ndio akakuja sasa. Kwa hivyo alimkuta akiwa kwa usingizi mzito, kwa sababu hakuwa anaelewa nini kunaendelea. Bwana asifiwe. Lakini kule nao watu walikuwa naomba. Biblia inasema ya kwamba usiku wakati ule Petro alifika pale, maana alifika kukiwa usiku na akakuta msana anaitwa msana alikuwa anaitwa Roda. Roda ndiye alienda kuambia watu ya kwamba mambo yako sawa, Petro amefunguliwa. Wakaanza kuulizana aje, amekuja aje usiku? Kwa sababu hata kama ni kufunguliwa, hangefaa kufunguliwa usiku, angefaa kufunguliwa mchana, lakini saa hii amekuja usiku. Wote wakawa na taswisi ya kwamba Petro hawezi kuwa ni yeye, naye Roda anawaambia hapana, ni yeye. Bwana asifiwe. Wakati unaomba wakati wa kujibiwa maombi yanaweza jibiwa anytime, kwa sababu wakati Mungu anajibu maombi haangalii wakati. Sasa ndio alijibu maombi na akamwachilia kukiwa usiku, maana Biblia inasema ya kwamba kulikuwa usiku. Biblia inaendelea kusema ya kwamba wakati walimuona walistuka sana. Bwana asifiwe. Watu wanaweza kuwa ni sawa wanaomba, lakini hawaoni hiyo mambo ikitendeka haraka. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu mwisho mwisho maombi yalijibiwa na kutoka hapo injili ikaendelea. Sasa ndio nafurahia kwa sababu hiyo injili ilitufikia mpaka wa leo. Mpaka wa leo huwa tunahubiri hiyo injili kwa sababu wenye waliongoza walikuwa watu ambao walikuwa na ujasiri, walikuwa ambao ni watu wako na nguvu. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa sababu wakati ule watu wako na ujasiri, Mungu hutenda, Mungu hubadilisha mambo. Bwana asifiwe. Hao watu walisimama kabisa na wakasema ya kwamba hawawezi wakabadilika. Bwana asifiwe. Hawawezi wakabadilika, bali watatumika. Bwana asifiwe. Nami nakwambia mtu wa Mungu, kama uliitwa kubali kutumika. Kama uliitwa kubali kuendelea vizuri na Mungu. Kama uliitwa usiangalie changamoto zenye unapitia. Changamoto ni za kukufanya hata upate nguvu sana. Bwana asifiwe. Huwa zinakutighten. Bwana asifiwe. Yaani ukipita hayo magumu na unafaa kuingia kwa level ingine, kwa sababu wakati umepita, Bwana asifiwe, utakuwa kama dhahabu. Kwa hivyo utapita mengi, lakini kwa sababu uliitwa, we tulia pale. Bwana asifiwe. Tulia kama Petro. Bwana asifiwe, mpaka dakika ya mwisho Mungu akutumanie, maana Mungu atakutumania. Hautaenda sana bila kutumaniwa, haitaenda sana. We endelea na kugojea Mungu, we endelea na Mungu atakutendea mema. Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo, na najua ya kwamba anakuja kukutendea, anakuja kukusaidia, anakuja kusimama na wewe. Bwana asifiwe. Hakuna vile unaweza tumikia Mungu na mambo yakae kama kawaida. Bwana asifiwe. Mambo lazima yatabadilika, nawe pia utafurahia, kwa sababu Petro mwisho mwisho alifurahia, maana Mungu alimsaidia. Bwana asifiwe. Mungu alimsaidia sana na akatoka pale akiwa mshindi. Hata Herode mwenyewe akashindwa, kulienda aje huyu mtu akatoka? Nilianza kama nimemweka chini ya ulinzi mkubwa. Bwana asifiwe. Nayo acha nikwambie, ni vile hauoni mahali huko kuna malaika wamekuzingira, kwa sababu lazima wakuangalie usiku na mchana. Lazima kuwe na watu ambao Mungu ameweka kwa ajili yako, na ndio malaika wa Mungu wakulinde usiku na mchana. Wakati unaendea gizani, Mungu anakuwa pamoja nawe. Wakati kuko na mambo mengi, Mungu naye anakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo unapitianga, Unashindwa kweli, Mungu ananisikia? Lakini nataka kukwambia kwamba Mungu anakusikia. Petro pengine alikuwa anashindwa, kumeendaje? Nimesikwa, ni neno la Mungu naongea, hakuna mtu nimetukana, sijaibia mtu kitu, kwani kunaendaje? Kweli Mungu uko pamoja nami? Kweli Mungu, kwani kunaendaje? Ulisema hutaniachilia, kumeendaje? Ukaniachilia mpaka nikaingia kwa jela. Bwana asifiwe. Lakini wacha nikwambie, chochote jambo likifanyika, linafanyikanga kwa wema kwa wale ambao wanaamini Mungu wao. Kwa hivyo nataka kukwambia hivi, kwa sababu uko duniani kuna mambo utakutana nayo, lakini Mungu atakupigania, lakini Mungu atasimama na wewe. Gojea ushindi wako, gojea ushindi wako, maana Mungu ako ready kukusaidia, Mungu ako ready kukupigania, Mungu ako ready kusimama na wewe. Bwana asifiwe. Hapa tunasikia ya kwamba watu walifurahia sana kwa sababu Yakobo alikufa, aliuawa na Herode. Naye Herode akaenda nyumbani akiwa amefurahia sana kwa sababu ameanza kama amesika Petro. Bwana asifiwe. Na akajua ako chini ya ulinzi na hapo hawezi toka. Alikuwa amejua ya kwamba akiwa amesika Petro ni kama amesika kila mtu, kwa sababu Petro ndio alikuwa mkubwa. Bwana asifiwe. Ndiye alikuwa kiongozi, ndiye alikuwa anawaambia tunaenda hivi. Kwa hivyo Herode alikuwa anajua ya kwamba vile tu nimesika mkubwa wao, hao wengine hawataendelea. Lakini wacha nikwambie, kazi ya Mungu haiwezi kasimama. Bwana asifiwe. Inaweza simama kwa watu, lakini kwa mtu, kwa roho yake, Bwana asifiwe, haiwezi ikasimama, kwa sababu hiyo ni mwito, na ukiitwa lazima ufanyie Mungu kazi. It doesn't matter yale utakutana nayo, wewe endelea, jikase mtu wa Mungu, hata kama wewe ni mchungaji na uliitwa na kupewa nyumba ya Mungu ukaweze kuiongoza, hata kama mambo yatakuja mengi aje, jua ya kwamba Mungu ako pamoja naye na hata kuasiria, hata kuwe namna gani, hata kama unaweza ona kama umefika mwisho. Bwana asifiwe. Usiwahi fika mwisho, endelea na Mungu atakupigania. Petro alifika mahali mpaka akajiona ako kwa gereza, lakini mwisho mwisho Mungu akamsaidia na akamtoa pale. Naye nakwambia ya kwamba ile hali unapita, Mungu anakuja kukutoa, kwa sababu kuna level ingine Mungu anataka kukuingiza. Hata kwa hii kazi ina levels. Bwana asifiwe. Hata kwa hii kazi tunafanya, kuna vile unaenda uka upgrade kulingana na vile unapelekana na Mungu wako, kwa sababu mtoto wa darasa la 4 hawezi pewa mtihani wa mtu wa darasa la 7. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaendanga tu hivyo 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 hivyo. Kuna wale pia kwa hii kazi wako hata university. Bwana asifiwe, kwa hii kazi. Kwa hivyo kunalingana unashukuliaje mambo. Bwana asifiwe. Mambo yakikuja unasaidia aje? Bwana asifiwe. Mungu anakusaidia aje? Maana kwa hii kazi utapatana na mengi, utapatana hata na watu watakuvuja moyo, utapatana na wengine watakwambia hata ulijiita, utapatana na wengine watakwambia ya kwamba kanisa ni biashara, lakini wewe kwa sababu uliitwa utachukua hatua gani? Bwana asifiwe. Kama vile Petro alifuatilia, nawe fuatilia hivyo, na mwisho mwisho mambo yatakuwa sawa, kwa sababu hukuitwa na mwanadamu yeyote, uliitwa na Mungu, na ndiye anajua sababu ya kukuita. Bwana asifiwe. Hapa tunasikia vile watu waliomba ndio Petro aweze kuachiliwa, na ujue hakukuwa rahisi hivyo, haikuwa rahisi kwa sababu alisikwa kwa sababu watu walifurahia vile Yakobo alikufa. Kwa hivyo Herode akaona ya kwamba nataka watu waendelee kufurahia zaidi. Sasa basi kesho nami nitaua sasa huyu naye mkubwa wao ambao ni Petro. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio alimchukua na kumweka gerezani. Nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu naye hawezi lala. Wakati yule mtu wake anapata shida, wakati unaingia kwa shida, Bwana asifiwe, wewe wasa tu nitumie. Ni kama kuna wanyama wanawekangwa alarm. Bwana asifiwe. Wanyama kama ndovu. Kuna wanyama ukienda hata Masai Mara utakuta kuna wanyama ambao hata wakikosa tu kupatikana, haraka haraka alamu inapigwa, sasa wanaanza kutafuta. Na ni hivyo hivyo, wakati utaingia kwa shida, Lazima malaika wakuje haraka sana ili wakaweze kukusaidia, kwa sababu wewe si mtu wa kawaida. Unaweza jiona wewe mtu wa kawaida, lakini kama umeokoka, wewe si mtu wa kawaida. Wewe umeunganishwa na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni mtoto wa Mungu na wewe huwezi ukalinganishwa na mtu yeyote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile kitu iko ni kutulia kwa Mungu. Mungu akuonekanie, Mungu akupiganie, Mungu asimame na wewe, na hautaingia kwa sinda bila kusaidika. Bwana asifiwe, kwa sababu Mungu ako pamoja nawe. Ninajua mambo yatabadilika, na kuanzia saa hii upate nguvu. Kuanzia saa hii hata wewe ulikuwa unafikiria unaweza funga hiyo kanisa kwa sababu mambo yamekuwa magumu, tafadhali usifunge, kwa sababu Mungu anakutumania. Usijali hata watu wakienda, hata waache watu watatu, weendelea, kwa sababu utapewa uzima wa milele juu ya hao watu watatu. Bwana asifiwe. Yule mtu ako na watu wengi pia atapewa mshahara wake kulingana na hao watu. Na wewe hata kama utafikisha watu wangapi, hao ndio watafanya upewe mshahara. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tulia tu kwa Mungu, usitake kujua na usisikize watu. Bwana asifiwe. Fuata Mungu, maana ndiye alikuita. Watu hawakuwa. Bwana asifiwe. Watu ni wewe unawaambianga ya kwamba uliitwa. Bwana asifiwe. Watu ndio unawaambianga ya kwamba ulisikia sauti. Sasa nataka kukwambia hivi, Mungu ako pamoja nawe na Mungu atakupigania na Mungu atakuonekania. Ningetaka kusema mbarikiwe sana ninyi mnaniona kama Jane Kinyua na wengine. Mungu akaweze kuwabariki na kuwatenda mema. Naona mko wengi, siwezi nikawataja kila mtu, maana kwa hii laini iko na watu wengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na pia Joan bado, Siwisi bado, ubarikiwe sana na hao wengine wote ambao mumesikiza neno la Mwenyezi Mungu. Ningetaka kuambia kwamba mpate nguvu na Mungu anakuja ili kuwatenda mema. Hapo mko si hapo mwisho. Kuna mahali Mungu anawapeleka. Hapo mko kuna mahali Mungu amewatoa akawafikisha hapo. Na saa hii pia kuna mahali anawapeleka, maana ni mwaminifu sana. Endeleeni kuinua Mungu, endeleeni kuomba Mungu na Mungu akaweze kuwabariki. Ningetaka kuomba na wenye wangetaka kuokoka, utarudia nyuma yangu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, uniokoe, ukaweze kuniondoa katika kitabu cha mauti, ukaniandike katika kitabu cha uzima wa milele. Mungu, nakuomba ukaniongoze nikaweze kukutumikia kwa ile miaka nimebakisha. Wacha tukaweze kuomba. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimekuja mbele zako Mfalme kusema na asante, kusema kuna mwingine kama Ebeneza. Angalia Jehova, kuna watu wameokoka saa hii na dakika hii Jehova. Ninakuomba Baba, ukaendelee Baba kuwapigania, ukaendelee Baba kuwaonekania Jehova, maana wameokoka Jehova, anza na wao Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wacha ukawape watu Jehova ambao Baba wataendelea na wao Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wenyewe watawaonyesha njia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuomba Baba, wale watu Baba wanapeananga siku Jehova, wanapeananga wiki na miezi na pia mwaka Jehova Rabii, ninakuomba mfalme wa falme ukaondoe Jehova katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukifanya hivyo mfalme, sifa na shukrani zako Baba ni asanti kwa wale wameokoka, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Sasa ningeomba Mungu akaweze kukupea kanisa yenye utakuwa unaenda. Mungu akuongoze kwa ile kanisa nzuri. Najua mambo yatakuwa sawa. Ningeomba tukaweze na wewe, tukaweze kuomba na wewe, uko na mahitaji na Mungu ataweza kukubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimekuja mbele zako Mfalme. Angalia Jehova, kuna wenye Baba wamesikia hiyo neno Jehova, wengine Baba hata wajui watakula nini, wengine Jehova ni wagonjwa Baba, wana pesa hata za dawa. Jehova, ninakuomba Baba ukaweze kuingilia na kuwaonekania Jehova, maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, wape nguvu Baba, waonekanie kila mtu Jehova, kila mtu amesikia hiyo sauti Baba, akapate Nguvu, mfalme wa wafalme. Ukifanya hivyo mfalme, sifa na shukrani zako Jehova, wapiganie, waonekanie kwa kila jambo. Baba, ninakuita pia Jehova Rabii, kwa wenye wamenisikia Jehova Baba, angalia nyumba zao Baba, wacha ukazipeleke kwa level ingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, wacha wakadumishe hiyo neno katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukifanya hivyo Baba, sifa na shukrani zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni asante Baba kwa hii mitambo Baba ya Hekima FM, my Father Rabi, nakuomba Jehova ukaese Baba kuwainua kwa level ingine, wakafike hata mahali Jehova Rabi wangetamani kufika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukifanya hivyo Baba, sifa na shukrani zako Baba. Kumbuka nchi yetu Baba, wacha Baba kukaendelee kuwa na amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukipigania nchi yetu Baba, sifa na shukrani zako, na ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba Baba na kushukuru na hata kuamini, amen. Mbarikiwe sana, Mungu akaweze kukutenda mema. Leo ningepeana nambari yangu ya simu, maana nimekumbuka leo nambari yangu ya simu. Pengine ungetaka tuombe na wewe, ni 0713 721 582, 0713 721 582. Barikiwa sana, Mungu akakutende mema, wiki njema. Amen, amen, amen.